Ile ya kimombo haitoshi. Mheshimiwa Spika Justin Muturi, Spika wa Bunge la Kenya, Mheshimiwa Ekwee Ethuro, Spika wa Senate, waheshimiwa wajumbe wa Bunge la Kenya wa pande zote mbili, nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ya kuhutubia Bunge la Kenya. Kwangu mimi ni heshima na bahati kubwa ambayo daima nitaikumbuka, sitakaa niisahau. Lakini nakushukuru zaidi kwamba umenipa nafasi hii wakati ambapo nimebakisha siku chache kumaliza kipindi changu cha uongozi wa nchi yangu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Kwangu mimi ni fursa ya kuwaaga waheshimiwa wabunge hawa, lakini pia kupitia kwao kuwaaga wananchi rafiki na ndugu zetu wa Kenya. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliponialika kuja kutembelea nchi hii rafiki ya Kenya, sikusita kukubali mwaliko wake. Lakini nilifanya hivyo kwa sababu ya umuhimu na nafasi ya Kenya katika diplomasia ya Tanzania. Kenya ina nafasi maalum kwenye diplomasia ya Tanzania. Kenya ni rafiki mkubwa wa Tanzania, lakini ni mwenza mkubwa katika siasa na katika medani ya kidiplomasia. Uhusiano wetu ni mkubwa sana. Tunaelewana katika masuala mbalimbali kati ya nchi zetu, masuala yanayohusu ukanda wetu, masuala yanayohusu bara letu la Afrika, lakini na masuala yanayohusu dunia. Tumekuwa tunasaidiana kwa pamoja, wanadiplomasia wetu wanafanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba maslahi ya nchi zetu mbili wanaendeleza, lakini maslahi ya Afrika Mashariki, maslahi ya Afrika pia yanaendelezwa. Lakini pia baina ya nchi zetu tumekuwa tunasaidiana. Nisema ndio maana mwaka baada ya matatizo yale bahati mbaya yaliyotokea baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, sikusubiri kuitwa, lakini niliomba kuja. Nikazungumza na rafiki yangu mmoja, alikuwa karibu sana na Rais Kibaki, nikamwambia mwambie mimi naomba kuja kuona tu mmefikia wapi. Nimefika. Nilipofika Rais Kibaki akaniambia mambo mawili, kwamba nisiondoke, kwanza nimwambie Kofi Annan asiondoke, maana wakati alikuwa ameshavunja mazungumzo, na aliyeniletea ujumbe Moses Wetangula. Pili, na sasa yuko upinzani. Ndio mambo, ndio demokrasia ilivyo. Hata sisi kule tuliokuwa nao sasa kwa upande wa pili, ndio maisha ya siasa tu. La pili akasema, rais anakuomba usiondoke mpaka ili jambo limekwisha. Nikamwambia lakini na mimi na nchi ya kuongoza hapa Kenya hapawezi kuwa na marais wawili, patakuwa hapatoshi. Lakini nilielewa. Baada pale ndio tukaanza kusaidiana kwa pamoja. Iliyobakia tena ni historia, maana sitaki kuyaeleza. Nifanya mikutano kwanza na nani? Anaweza kusema kwanza nilifanya mkutano na Raila, Mheshimiwa Raila yuko hapa juu nimeambiwa. Tukazungumza, baadaye nikaenda kumuona rais, tukazungumza, nikiyatoa huku na yapeleka huku, nikiyatoa huku na yapeleka huku.
Mpaka tukafika mahali tukaelewana, mwafaka ukapatikana, kwa lugha kule kwetu, mwafaka ukapatikana. Tukatoka pale nje tukakutana, wakubwa wale wakatia saini, Kenya ikapata mwelekeo mpya wa kisiasa, Kenya mpya ikazaliwa ya Wakenya wanaopendana bila kubaguana. Na maombi yangu kupitia kule, nadhani muendelee na mwelekeo ule ule. Yale yaliyotokea wakati ule mabaya yawe fundisho kuzuia mengine ya namna ile yasitokee. Lakini Mungu ni mwema, mwafaka ukapatikana na Kenya imeweza kupata amani. Lakini ushirikiano wetu haukuishia hapo. Ndio maana pia kila wakati kukitokea tukio la ugaidi, watu wanauawa, watu wanaumia, wanampigia simu rais, nampa pole. Lakini sisi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, intelligence services zetu na police force zetu mbili zina ushirikiano wa karibu. Kwa sababu wakati mwingine wale watu wakishafanya hujuma huku wanakimbilia kwetu, na sisi tukiwajua tunawakamata, lakini tunarudisha kimya kimya tu, hatusemi na mtu. Maana ingawa atakuja kusema tunavunja haki za binadamu, imeisha. Tunarudisha kimya kimya, wanakuja huko wanakwenda kwenye taratibu za kawaida za kimahakama. Na nilichokuwa nasema ni kwamba tumeweka msimamo wa nchi zetu sisi. Hakuna mtu atakayefanya uhalifu Kenya akadhani kwamba Tanzania ndio mahali pa kukimbilia. Hakuna mtu atakayefanya uhalifu Tanzania akadhani Kenya ndio mahali pa kukimbilia. Hivi karibuni kuna watu fulani hivi walifanya madudu kule, walikuwa wanataka kwenda kukimbilia Somalia, hawakuwahi kuvuka mpaka. Kenya akatuambia, bwana, tunao watu wenu hapa. Katika taratibu zetu za kawaida zile zile tumeshirikiana. Kwa nasema haya, pengine nimesema mengi sana, lakini kuna ushirikiano wa karibu sana. Na wakati mwingine mambo mengine tukiyapata sisi tunawaarifu na wenzetu, tumeweza kabisa kuokoa mazingira. Okay. Kuna tukio moja walitaka kufanya jambo moja baya sana kabla uchaguzi uliopita, lakini tulipowajua tukasaidiana na wenzetu wa Kenya, tukawakamata wale watu. Kwa hiyo tumekuwa tunasaidiana sana. Nimeeleza siseme haya, lakini hata hivi sasa ushirikiano wetu ni mkubwa sana na ni wa karibu sana. Lakini pia tuna uhusiano mzuri sana katika kupambana na uhalifu, cross border crime, dawa za kulevya, matumizi na dawa na biashara ya dawa za kulevya imekuwa tatizo kubwa sana sasa. Tunashirikiana kwa pamoja. Tunashirikiana kwa pamoja kama vile majambazi wakiiba kule, wakikimbilia huku, na wakiiba huku wakikimbilia kwetu. Lakini kwa sasa hivi tunalo tatizo la pamoja. Tatizo sasa imekuwa la dunia nzima. Kila palipokuwa na faru, palipokuwa na ndovu, wanasakwa kwa udi na uvumba, wauawe ili pembe zao zichukuliwe wakafanye biashara. Tunashirikiana kwa pamoja pia, wale tunayewajua kule tunawarudisha, wanaofanya uhalifu huku kutokea kwetu nao tumekuwa tunasaidiana. Katika masuala ya kiuchumi na kijamii, nao tumekuwa na ushirikiano mkubwa wa karibu wa miaka mingi. Katika ujenzi wa miundombinu tumekuwa tunashirikiana kwa pamoja kujenga barabara kwa pamoja. Sasa barabara ya Athi River na Manga Arusha ni mradi tumeutengeneza kwa pamoja, tukauombea pesa kwa pamoja. Kenya ikapata mkopo upande wake, ikatekeleza upande wake, na Tanzania ikapata mkopo upande wake, ikatekeleza upande wake. Jiwe la msingi tuliwekea Arusha, lakini sherehe za Za kuzindua ile barabara tulizifanyia Athi River kwa sababu ni mradi mmoja. Hivi sasa tuna mradi wa pamoja. Tunajenga barabara kutoka Arusha mpaka Mwatate, lakini tunaita Arusha Voi Road. Kutoka Mwatate mpaka kule Voi, barabara ya lami ipo. Nilipokuja ziara yangu hii Jumapili, kazi ya kwanza tumefanya na Rais Uhuru Kenyatta ni kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara hiyo kwa upande wa Kenya, na tunatafuta tarehe tutakayokubaliana wote, tutakwenda kufanya hivyo kwa upande wa Tanzania. Tulikuwa na ushirikiano mkubwa katika hiyo miradi ya barabara. Tuna mradi mmoja ni wetu wa pamoja Afrika Mashariki, kujenga barabara ya lami kutoka Lamu, Mombasa, Tanga, Pangani, Bagamoyo kwetu sisi mpaka Dar es Salaam. African Development Bank nayo amekubali kutusaidia kujenga mradi huo. Taratibu sasa hivi zinatengenezwa, nadhani baada ya muda si mrefu na mradi utaanza. Tumekuwa na ushirikiano kwenye umeme, nyinyi mnaita stima. Ushirikiano wetu wa kwanza ni kwamba nchi zetu mbili zimekubaliana kama upande mmoja una umeme na upande mwingine hauna, hawa watu wa upande huu ambao hawana wanayo haki ya kupata umeme kutoka kule upande ule wa pili. Tumefanya hivyo kwa umeme. Nyinyi Kenya amefikisha umeme Namanga, sisi upande wa Tanzania umeme haujafika. Kwa hiyo Namanga utana upande wa Tanzania na mji wa karibu wa Longido tumeunganishia umeme kutoka Kenya. Tumefanya hivyo kwa upande ule wa Sirari kule kwetu Tarime. Sisi tulikuwa na umeme, upande wa pili hakukuwa na umeme. Tumechukua umeme kutoka huku tumeuvusha, tumeupeleka ng'ambo ya pili. Na hayo ndio makubaliano kwa vitu ambavyo viko upande mwingine wa upande wa pili. Kama upande wa pili hakuna, tunafanya kwa pamoja na hatuulizani unapeleka wapi, unasema tunapeleka kwa ndugu zake. Lakini tunashughulika sasa, tunao mradi mkubwa zaidi. Sisi bahati nzuri Tanzania tunavyo vyanzo vingi vya nishati ya umeme. Tulikuwa na mazungumzo na Rais Uhuru kwamba tuone namna haraka ya kuwezesha Kenya kupata megawatt 1000 kutoka Tanzania. Kwa tunachoanza nacho sasa hivi, tunachofanya sasa hivi ni kujenga transmission line ya 400 kV, kwa sababu 400 kV ndio ina uwezo wa kusafirisha umeme mkubwa. Makubaliano yamekushatiwa sahihi, na pia mradi huu sio tu kwamba tunaweza pia tukupata umeme kutoka Zambia, kwa sababu ni Zambia Tanzania Kenya Interconnector. Ujenzi unaanza upande wetu na tutakuja kuunganisha Namanga. Kwa sisi tumeshaleta bomba la gesi limeshafika Dar es Salaam. Tutazalisha, una uwezo wa kuzalisha megawatt 3000. Tutakazozalisha hizo 3000 hizo tumesema kwa sasa kwa kuanzia tutatenga 1000 kwa ajili ya Kenya. Hii interconnector ikikamilika ndio itakuwa rahisi. Lakini tuna mazungumzo mengine pia ya kulisogeza bomba la gesi kuja Kenya. Sasa sijui litapita litakwenda Mombasa ama litakuja Nairobi, hiyo habari tunawachia wenyewe.
Wiki ijayo nadhani kama kila kitu kitaenda sawa sawa, tutamaliza makubaliano juu ya mradi huu. Mradi huu utaiongezea sana Kenya uwezo mkubwa wa kupata umeme mwingi kwa gharama nafuu. Nchi zetu mbili zina ushirikiano wa karibu sana katika biashara na uwekezaji. Lugha ya Kiingereza ni strong bonds of cooperation in investments and trade. Nichosema sisi Tanzania hatuna ushindani na Kenya. Sisi Tanzania, Kenya ni partner au mshirika wa kimkakati, strategic partner. Tunashindania nini? Mpaka sasa hivi tulichokifanya kidogo ni kama ncha tu ya ukucha. Sasa mmeshafika kwenye nchi ya ukucha ndio mnashindana. Mtabaki hapo hapo. Kumbe mna uwezo wa kufanya mpaka ikawa mkono wote. Lakini kwa nini sisi tunasema Kenya ni mshirika wa kimkakati, strategic partner? Katika zile nchi 10 zenye uwekezaji mkubwa Tanzania, Kenya ni ya 5. Uingereza, China, Marekani, India, alafu inafuata Kenya. Lakini unapochukua wale wawekezaji kutoka Afrika ambao katika wale 10 bora ziko nchi mbili tu za Afrika, Kenya na Afrika ya Kusini. Kenya ndio inayoongoza, Afrika ya Kusini inafuata. Na katika hali ya kawaida mtu angedhani kwamba ingeongoza Afrika Kusini alafu ikafuata Kenya. Ndio maana nasema sisi kwetu Kenya ni mshirika wa kimkakati kwenye masuala ya biashara na uwekezaji. Uwekezaji wa Kenya ni miradi 518, mingi sana. Wakati mwingine unajua watu wanaweza kuambia unajua hali mbaya, hali mbaya, wanaongopea. There's a lot has been invested across kule. Thamani yake ni dola bilioni 1.6. Hata hayo mataifa makubwa tunasema mengine yana dola bilioni 2. Ni kwa sababu tu amefikia dola bilioni 2 ndio maana Kenya inakuwa ya 5. Lakini dola bilioni 2 na bilioni 1.6 tofauti yake ni ndogo. Na miradi hiyo iliyowekezwa imesababisha ajira kwa Watanzania 55,762. Kwa wako watu wanaishi, hali yao maisha inakuwa nzuri kwa sababu ya uwekezaji kutoka Kenya. Wanapata ajira, wanaoa, wanatakata, wanaishi vizuri, na wanawake wanaolewa, wanaishi vizuri na waume zao. Kwa upande wa biashara kwa Afrika Mashariki, Kenya ndio mshirika wetu mkubwa kwa biashara, hakuna nchi nyingine. Lakini biashara kati ya Kenya na Tanzania inakuwa kwa kasi kubwa sana, kwa Kiingereza exponential growth, kwa sababu katika miaka mitano hii ongezeko, na hata kwa mwaka huu imekuwa kubwa zaidi, kuonyesha kwamba how close, how vibrant the economic and trading, investment and trading cooperation is between our countries. Lakini yote haya yanathibitisha mambo mawili, na nimesema pale kwamba Kwa maana unapochukua takwimu za Afrika ya Mashariki kuhusu biashara, hii biashara baina ya nchi zetu mbili is 80 to 90% of the trade. To underscore how big the volume of trade is between our two countries. Na wenzetu waliobakia, they share only 20%, 20 to 10%. Kwa mkishakuwa kwenye mazingira hayo, ndio point kwa nasema hapa kwamba Kenya na Tanzania lazima washirikiane. Ina maslahi kwa nchi zetu, lakini pia ina maslahi makubwa kwa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Lakini tulichokifanya bado ni kidogo, tunaweza kufanya zaidi na tunavyofanya hivi sasa. Leo asubuhi nilipokuwa nazungumza na baraza la biashara kati ya Tanzania na Kenya, niliwaambia kwamba Tanzania iko tayari kufanya biashara zaidi na Kenya, kuongeza uwekezaji kutoka Kenya na kuuziana zaidi. Tuna uwezo wa kupokea vitega uchumi vingi zaidi, na maeneo, fursa za uwekezaji ziko nyingi. Oil and gas, kwenye nishati energy, madini mining, transportation. Nchi za Congo, Rwanda, Burundi, Malawi, Zambia wanatumia sana bandari ya Dar es Salaam, na mizigo yao mingi wanaisafirisha kwa barabara. Wako wawekezaji kadhaa wa Kenya wamewekeza Tanzania, biashara yao ni magari tu, wanabeba bidhaa za Kongo, za nchi hizo jirani wanapeleka. Kwa hiyo ni eneo ambalo they have a lot of prospects, sababu those economies are also growing. The volume of trade is increasing, and our railway systems cannot take all the cargo. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina fursa nyingi kwenye agribusiness, kwenye manufacturing. In fact, katika uwekezaji huo kutoka Kenya, 45% wako kwenye viwanda, 13% kwenye utalii, 12% wako kwenye real estate. Kwa hiyo opportunities pale ni nyingi za kuwekeza. Lakini nimesema mazingira pia ya uwekezaji mazuri, conducive and permissive, kwamba ni mazuri lakini pia yanawezesha. Lakini waambieni pia uwekezaji uko salama pale. Siku hizi hatutaifishi tena, tumeacha. Lakini pia anayewekeza anaruhusiwa kuchukua faida, anaweza kuondoka na gawio la hisa. Nimeeleza kuwa sisi Tanzania ni waumini wa utangamano wa kikanda, regional integration. Kwetu sisi ni sera na ni jambo la msingi. Tumekuwa waumini wa Umoja wa Afrika, ndio maana Tanganyika za Zanzibar zikaungana kuzaa Tanzania baada ya shirikisho kuchelewa kidogo. Lakini pia ndio maana tuko kwenye East African Economic and Political Integration, na tunaamini kwamba kama Afrika Mashariki hazitakuja pamoja, uwezo wetu wa kushindana katika masoko hata ya kanda zaidi ya Afrika Mashariki au kwenye dunia utakuwa ni mdogo sana. Kwa sisi wakati wote tutaunga mkono agenda ya utangamano ya Afrika Mashariki, na tutafanya kila linalowezekana Kuhakikisha kwamba agenda hiyo inatekelezwa kama vile tulivyokubaliana. Narutia faraja kwamba katika mazungumzo na Rais Uhuru, mazungumzo na viongozi wengine wa Kenya, moyo wa Kenya nao ni huo huo, kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki ndio chombo chetu na sote tukisaidie kiweze kustawi na kufanikiwa. Mwishoni nimemalizia kwa kusema tu kwamba nitaondoka baada ya kumaliza kipindi changu, nikiondoka nikiwa na furaha moyoni kwamba naacha nyuma uhusiano wa Kenya na Tanzania ukiwa mzuri kuliko wakati mwingine wowote katika historia ya nchi zetu hizi mbili. Nataka nimesema nawahakikishia kwamba hata mimi baada ya kuondoka sera hiyo haitabadilika. Nchi yangu naijua vizuri. Nimesema labda tupate mtu mpumbavu kweli wa ajabu sana, ambaye watu wa aina hiyo Tanzania wako kidogo sana. Hata kezani kwamba uhusiano na Kenya hauna maana kabisa, achana nao. Atakachosababisha ni umaskini tu. Hivi kama the bulk of our trade is with Kenya, wewe ukivunja uhusiano huu, ile pamba utakula mwenyewe? Maana sio chakula. Hata kama ingekuwa chakula, mtakula, si mtakula mpaka mtavimbiwa. Maana ule pamba, ule ufuta, ule hiki, ule hiki, you can't. At the end of the day ni lazima kiongozi yote mwenye busara atatafuta masoko ya bidhaa za nchi yake. Na nikasema tu kwamba kama akipata mgombea wa chama changu, na nina hakika atapata, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Nimesema amenituma, ni maana nimezungumza naye leo. Akasema naye ataunguruma, yuko Arusha leo. Akasema ataunguruma kule. Ataelezea msimamo wake kuhusu Jumuiya ya Afrika Mashariki na msimamo wake kuhusu uhusiano na Kenya. Akiwa amesema niwahakikishieni hiyo tu kwamba akishinda, Mwenyezi Mungu akimjalia akishinda, ataudumisha na kuendeleza uhusiano uliokuwepo kati ya nchi zetu mbili, na atajitahidi uwe mzuri kuliko vile ilivyo hivi sasa. Ukishapata kauli kama hizo, kuna hofu gani tena? Maana nasikia maneno mengi hayana ukweli yote mnayoyasikia. Nimemshukuru Mheshimiwa Spika National Assembly, Speaker wa Senate kwa kunipa fursa hii ya kuagana nanyi na kuagana na wananchi wa Kenya kupitia kwenu. Asanteni sana. Nimesema kwamba nikiwa rais na kwa tabu kidogo, pengine nikija baada ya kutokuwa rais sijajua mambo yanakuwaje. Nadhani nitapata nafasi zaidi ya kukutana na marafiki wengi kuliko ilivyo hivi sasa. Wakati huo tutakutana. Asanteni sana.
Waheshimiwa, tuendelee kusimama. Mheshimiwa Rais wa Tanzania, jirani wetu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni mgeni wetu wa heshima. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Taifa Ndugu Justin Muturi, waheshimiwa wote, nyumba zote mbili za Bunge la Taifa ya Kenya. Mimi kazi yangu tumekuwa na mkufunzi na mimi ni mwanafunzi. Waheshimiwa senators, Bunge la Seneti litaahirishwa kwa muda wa dakika 30 na tutarejea huku makao yetu baada ya huo muda.
Mheshimiwa, nidhamu, nidhamu. Mheshimiwa Rais wa nchi jirani ya Tanzania, Rais Jakaya Mrisho Kikwete, Ndugu Spika Senator Ekwee Ethuro, waheshimiwa wote ambao mmefika kupata mafunzo kutoka kwa ndugu jirani mwema Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Bunge la Kitaifa litaahirishwa kwa muda wa dakika 30 ambapo baadaye tutarudia kikao papa hapa.
There you have it. His Excellency President Dr. Jakaya Mrisho Kikwete of Tanzania concluding his address to this joint sitting of Parliament right here in the National Assembly chambers. A speech delivered both in English and Kiswahili, much to the excitement of members of Parliament.